Kambi rasmi ya upinzani bungeni haipingani na mikakati yoyote ile inayokusudia kuokoa rasilimali za taifa na kuzifanya rasilimali zetu za asili za taifa zikaweza kunufaisha taifa kama ambavyo inastahili. Na imekuwa ni kilio cha kambi yetu kwenye bunge, kuanzia kwenye bunge la 8, bunge la 9, bunge la 10 na hata bunge la 11, tukiona kwamba kwa kiwango kikubwa serikali ya Chama cha Mapinduzi aidha kwa njia moja ama nyingine, kwa kujua ama kwa kutokujua, imehusika sana katika wizi mkubwa wa rasilimali na upotevu mkubwa wa rasilimali za taifa ambazo umekuwepo kwenye nchi yetu kwa muda mrefu. Lakini pamoja na kutambua na kulisimamia hilo, tunaamini kabisa kabisa kwa dhati ya mioyo yetu kwamba mojawapo ya sababu kubwa inayopelekea upotevu mkubwa ni utungaji mbaya wa sheria, hususan sheria za msingi sana za uzito mkubwa sana zinapotungwa kwa utaratibu wa hati za dharura. Sheria zetu za madini, sheria nyingi tu ambazo za uwekezaji ambazo zinasimamia maslahi ya taifa zimekuwa zinaletwa bungeni katika utaratibu huo huo wa hati ya dharura, na wabunge wetu ambao ni wengi wanakuwa hawajiandai vya kutosha, hawafanyi utafiti wa kutosha kujua ukweli sheria hizo zinasimamia nini na kama kweli maslahi ya taifa yako protected. Lakini historia ya hati za dharura zinazoletwa bungeni katika miswada mbalimbali imeonyesha kwamba hati za dharura zinapoletwa bungeni ni serikali inajaribu kuficha mambo, inajaribu kulinda interest zao badala ya kuangalia interest pana za taifa. Miswada haiwi transparent, haiwi inclusive na haiwashirikishi wadau wengine kwa kiwango cha kutosha. Sasa hii miswada imeletwa bungeni tarehe 29. Leo tayari inafanyiwa maamuzi. Linaletwa kundi la wadau kama 30, wanaongea kwa dakika chache chache, eti ndio maoni ya wadau nchi nzima kuhusiana na miswada ya mizito kama hii ambayo imeletwa katika bunge. Wapinzani, ambacho tumekuwa tunasisitiza, maandalizi ya kutosha kuhusiana na sheria hizi pamoja na kuzisynchronize na sheria nyingine za nchi ikiwemo sheria ya ardhi, sheria ya uwekezaji that Tanzania Investment Center na sheria nyingine nyingi tu, na kushirikisha pande zote mbili za muungano kwa ukamilifu wake. Wadau mbalimbali, sio wabunge peke yao, wadau mbalimbali, wanazuoni mbalimbali waweze kushiriki na kufanya hata utafiti. Nchi nyingine ambazo zimejaribu kuanzisha sheria kama hizi zinafanyaje? Lazima Tanzania tutambue kwamba hatuko katika dunia yetu peke yetu, tuko katika dunia ya kimataifa yenye ushindani. Dhahabu haiko Tanzania peke yake. Dhahabu iko Ghana, dhahabu iko Kenya, dhahabu iko Mali, dhahabu iko Congo DRC, dhahabu iko South Africa, Australia na nchi nyingine nyingi. Sasa hata kama tunalinda rasilimali zetu, jambo ambalo lazima tuzilinde, lazima tuweze kubalance. Je, kwa hali tunataka kuyafanya yatawezesha uwekezaji ukaendelea kuwepo na sisi tukafaidi kile tunachotaka kukifaidi, ama unaweza ukavuruga kabisa uwekezaji katika taifa letu? Hili jambo sisi kama kambi kwenye rekodi, kama ambavyo tumeonya kwa miaka mingi, leo kwa mara nyingine tunaonya tena kwamba udharura huu utaliingiza taifa katika hasara kubwa. Kwa hiyo kusema tu kuna vipengele vya kwamba na serikali itakuwa na hisa katika hii migodi haisaidii kama hujui namna ya kuirani hii migodi. Kwa yako mambo mengi, ndugu zangu waandishi wa habari na wabunge na viongozi wenzangu, tulistahili kama taifa, madam tumeshafikia uamuzi huo, tusirashi katika kufanya miradi au kupitisha sheria kwa mambo ya dharura. Wabunge wangeondoka na miswada hii, Vyama vyetu vingefanya tafiti mbalimbali, tungefanya mbali kuensure kwamba yale yaliyozungumzwa miaka zaidi ya 10 iliyopita na hali ya kiuchumi duniani leo tunavioanisha vipi? Haiwezekani alichokifanya kamati ya Bomani miaka 10 na kitu iliyopita, basi hicho ndio kiwe halali siku zote kwamba ndio reference yetu ya kutosha kupitisha miswada mizito kama hii.
Tunamtambua Rais Magufuli kama mpambanaji na anaonyesha dalili hizo kwamba kweli anataka kusimama kwenye maslahi mapana ya nchi hii, lakini lazima dhana hiyo, dhamira hiyo iendeane na utaratibu mzuri wa kufikia huko. Achilia mbali ile kwamba tulikuwa tunaona anatimiza jukumu lake la kawaida, lakini pia tulikuwa tunataka kweli taratibu nyingine zifuatwe, isije kuwa tunajitia tena kwenye matatizo makubwa. Wote mtakuwa mashahidi, tuliwahi kuwa na kitu kinaitwa hapa samaki wa Magufuli. Wametutia hasara kubwa kama taifa, tunaendelea kulipa madeni mabilioni. Sasa tahadhari ambayo tuliweka wakati ule tukasema tusiende kwenye kupongezana kwanza, hebu tulitafakari hili swala kwa undani wake.